Huyu ni Peter Kinyua mwenye umri wa miaka 39 anayeishi jijini Nakuru. Baada ya kurandaranda mitaani tangu utotoni na kujifunza kazi ya kuzalisha miziki katika ujana wake na kutofaulu, Peter aliamua kuzindua kampuni ya kusaidia katika kuhifadhi mazingira. Pamoja na kundi la vijana 12, Peter huzuru mitaa tofauti kukusanya chupa za glasi pamoja na zile zilizovunjika vunjika.
We go collecting these glasses with them. We use our own money that we get ile kidogo. We don't have any support. The reason why they are here is not because they are making money at this moment. They are here because they are creating a job opportunity for others.
Vipande hivi vya glasi ambavyo kwa wengi ni kero, kwa kundi hili ni chanzo cha mapato pamoja na kuhifadhi mazingira. Baada ya kukusanya glasi, vijana hawa huzitengeneza upya na kuzalisha bidhaa kama vile matofali ya barabara, meza za jikoni, mawe ya ujenzi pamoja na marumaru ambavyo kwa kawaida hutengenezwa kwa kutumia matale, mchanga na marumaru.
We sort them, vyo tunaweka by colors kando kando. Then we start smashing them into smaller, we reduce them because our machine cannot accommodate the big type. So we reduce the sizes, then we take them to the machine.
Kinyua anatueleza kuwa baada ya kusaga bidhaa hizo, mchanganyiko huo huwekwa kwa siku 7 kabla ya kuanza shughuli ya kung'arisha na kuulainisha. Kinyua mwenye wana wawili anasisitiza kuwa shughuli hii huhakikisha kuwa mazingira yanahifadhiwa mbali na wao kujipatia riziki.
Tumeanza kupokea orders za marbles na pia the product ya kufanya flow. It does also flow. Na pia meza. These people who are now coming in, they want the product. So this one is better than having a kio because kio can break.
Kulingana na ripoti ya kamati inayosimamia mazingira ya kitaifa ambayo hupokea malalamishi, asilimia 45 ya taka hukosa kukusanywa katika miji mikuu 6 humu nchini. Na katika kaunti ya Nakuru zaidi ya taka tani 1000 hukusanywa.
At our own capacity, we were able to extract 7.5 tons of waste glasses.
If we can have manpower from people from down there, even street kids, we can bring them on board and maybe give them a token every month, every month, and keep their lives going.
Hatuna uwanja mzuri kama vyenye unaona, angalia hii kauwanja tu, machupa ni mingi, lakini hakuna place ya kuweka, hakuna place ya kuweka hizo marbles. So vyenye tunaweza tu mtu ajitolee tusaidie kiwanja kubwa.
Wanapoendelea shughuli za kunadhifisha mazingira, lengo lao kuu ni kuwafunza na kuwapa ajira vijana wanaorandaranda mitaani ili wajiwezeshe na kutotegemea usamaria mwema. Harriet Chimea, K24.